Dunia. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia. Niulizeni, niulizeni, napataje unene maamri ya posheni.
Mitandaoni bwana, ile sakata la Baba Levo kuandika maneno ya kuonesha kwamba Mbosso alisaidiwa katika kutengeneza rekodi yake ya Power. Ikumbuke Baba Levo aliwahi andika kwamba sema Diamond, Mungu atakulipa kwa wema huu ulionyesha kwenye wimbo wa Power. Niliongea kuhusu ushiriki wako kwenye huu wimbo, wakanitukana na kuniona muongo, nikaamua kujikalia zangu kimya. Alafu mbaya zaidi ile melody pendwa kwenye wimbo wa Power, mzee ulikunja sana sana kuandika. Hiyo ni message ambayo aliwaibua Baba Levo na kushare namna ambavyo Power ilivyokuwa ikitengenezwa. Sasa mjadala ni kama unaendelea kwa sababu baadaye Mbosso alikuja kujibu kuonesha kwamba hakufurahia na kile kitu ambacho kilizungumzwa na msanii Baba Levo, na akamuhisi kwamba Diamond pengine anamtuma chawa wake. Sasa kauli hile imeenda mbali. Tuliamini kabisa mjadala umepoa, ambapo tunafahamu Mbosso alikuja kumjibu baadaye, ambapo alisema, alimtagi official Baba Levo kama mara mbili hivi na kusema mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali, nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo, nahangaika ukubwa wangu, kwa nini nidogoshwe? Au sipaswi na mimi kukua? Ni namna ambavyo alikuwa ameandika Mbosso kuonesha kabisa ameguswa na hicho ambacho kinajadiliwa kwamba amesaidiwa. Kama shida ni melody au kunipa kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu, ni kama anauliza hapo. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia. Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi au nishukuru hadi nikufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo, haya mapokezi yasipoteze undugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zinapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ndio taswira nzuri ya malezi mazuri niliyopata kutoka kwenu. Hiyo ni ilikuwa ni kauli au jibu la Mbosso kwenye ukurasa wa official Baba Levo baada ya kusema kwamba akamwandikia tupe melodi yetu. Unaona, sasa pia alifanyiwa interview huyu Mbosso na baadaye akasema anahisi kabisa Diamond huenda ndo anamtuma huyu chawa wake Baba Levo, lakini pia baadaye Diamond alikuja kukanusha. Sasa mjadala umekuwa mkubwa sana mtandaoni, ambapo pia Mwijaku kamwandikia Mwambino, punguza chuki, unatuma vibaraka wako wamtoe mchezoni Mbosso na kuhakikishia hii vita anaichukua mimi utoboi kwa sasa, Mbosso ni mkubwa kuzidi wewe na takataka zako. Hiyo ni kauli ya Baba Levo. Sasa Diamond kumbuka aliwahi jibu hii na kusema kwamba onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa karia yangu ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha aliye karibu nami asiye karibu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Kiamua kuamini lolote toka kwa wengine, then huo utakuwa ni uamuzi wako. Hivi maneno ambayo alikuwa ametoa hapa, usinilaumu matokeo yake. Sasa mjadala umekuwa mkubwa, mjadala umekuwa mkubwa sana mtandaoni. Sasa baadaye tena leo hii official Diamond ametweet tena akasema, official Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nahisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Akamtagi tena Mbosso, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga kwa Baba Levo. Nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mara mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naomba niheshimuni, heshima mnayowapa ninayowapa, ila kama mna ajenda isiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya haya, endeleeni. Baadaye tunakumbuka Baba Levo pia alikuja kutweet picha ya Diamond na kumuomba radhi.
Kwamba amekosea kwa kile ambacho kimefanya. Lakini pia mijadala imekuwa mikubwa sana, wengi wakimkingia kifua Mbosso kwamba Diamond ana chuki na wasanii ambao anakuwa anawatoa wanapoona wanafanikiwa. Kwa hiyo habari zimekuwa nyingi sana, ambapo Diamond pia baada Baba Levo baadaye akaja kutweet na yeye kwamba Mzee Lukuga, kupenda kumuita hivyo Diamond, sina ajenda yoyote na Mbosso wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso, nisamee mzee wangu. Hiyo ni kauli ya Baba Levo. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana, lakini pia wananchi au mashabiki wa Mbosso wamekuwa wengi na wengine wakisema kwamba Diamond huenda anahusika katika hilo ambalo limeendelea kujadiliwa, lakini yeye mwenyewe amekanusha kwamba hahusiani na hicho ambacho Baba Levo anakileta kwa mashabiki.